Zetu, with the show of hands, wangapi nyumbani tuna mwandishi kwenye nyumba zetu, kwenye familia zetu? Okay, mkono mmoja. See that, eh? That means it's not easy. Lakini huyu aliyeandika, the moment kitabu chake kipo, kitasomwa na generation after generation. There is a time nilienda kijijini, wakaniambia babu yako alikuwa very smart, he was doing this, he was doing that, alikuwa hivi na hivi, amefanya impact. Nikamwambia, he, mnionyeshe chochote ambacho kinaonyesha kwamba babu yangu alikuwa anafanya hivyo vitu. Nothing. Hajawahi kuandika kitabu, na kipindi hicho Instagram haikuwepo kwamba niangalie videos zake, hakuna. So writing a book, don't mind about the perfection of the book, as long as you have that book. From that, hicho kibaya kibaya kitakuja kuwa kizuri, kwa sababu kwenye vitabu you can get the first edition, the second edition, by the time unafika fourth edition the book is perfect. Sawa? Haya, hata sisi, this is my first book, hiki hapa inaitwa Mambo Ambayo Sikujifunza Shuleni, but this is not the first cover hicho kitabu. Ukiona cover ya kwanza, ilikuwa inatia huruma. Kwanza ina mapicha picha yamepishana yote unaona? Lakini after this I started refining vitabu vilivyofuata. The same applies to content ya vitabu. Content iliyoanza ilikuwa ndogo, A6 kadogo hivi. Right now naweza nikaandika kitabu hata cha peji 500 because I have a lot of content. So usiogope, usiogope kwanza. Today tutaanza. So namba 6, content monetization. You can also get paid via content monetization. How much you can get paid, it depends na wewe. Nguvu unayoiweka, ubunifu unaoweka, platforms ulizozitumia. Unajua kwa sababu shida ya watu wengi, kakaangu Dukahuru, watu wanawaambia wenzao kwamba you can get paid YouTube, you can get paid, lakini hawawaambii the process. Mimi napendaga kuambia watu process kwamba you want to get mtoto, there is this process here. Lazima ulale na mwanaume, lazima ule yale maembe ya akina mama, si mnajua eh? Maembe na chumvi, sijui nani, unaona? Lazima usumbue watu alafu uje ujifungue. That process you have to tell them. Now people tell others, yani wewe ukifungua tu YouTube, yani ukifikisha tu subscribers 1000 unaanza kulipwa. Nalipwa shilingi ngapi? So people struggle, wanafikisha subscribers 1000 analipwa $2. Anasema hii ndio kitu ambacho waliniambia. So according to your effort, we know the price of success, eh? Kama nyie sijawahi kuwafundisha, kuna gharama tatu za mafanikio. If you want to succeed in anything, kuna hizi gharama tatu. You cannot avoid them. Ya kwanza, money. Utalipa gharama ya pesa. So if it is YouTube umetengeneza, you have to invest money kwenye kamera au kwenye simu nzuri, you have to invest money kwenye sauti, ununue mic, you will have to pay your price of money. Ya pili, effort. Utaweka jitihada. YouTube haitojiendesha yenyewe. Utaamka asubuhi, utasoma vitabu, utatengeneza content. Yaani content ya dakika 5, I wish you people know. Mpaka mtu atengeneze content ya dakika 3. I say, ni muunganiko wa vitu vingi sana. Kitabu alichokisoma last year, movie aliyoiona mwaka jana, amekusanya and then anatengeneza content ya dakika. That's why speakers charge highly. Kwa sababu people, mtu akakwambia naomba uje uzungumze just dakika 20. It's not about dakika 20. It's about how much I've prepared for hizo dakika. I've prepared hizi dakika 20 for 10 years. Ndo nakuja kuzungumza hizi dakika 20. So you pay for the 10 years, the effort ambayo nimeweka. I want to get 6 packs. There is no way nimwambie Jeremiah afanye mazoezi alafu mimi nipate 6 packs. Haiwezekani. Nataka kupata, jana tumejifunza investment.
Nione hela zinaingia kwenye UTT. Sasa mtu mwingine afanye investment alafu mimi nifaidike. There is no way wealth can be transferred by Bluetooth, eh? Na, nani Olomide, Emmanuel Olomide anasema richness au success is not transferred, is not sexually transmitted. Kwa sababu some of the ladies wanaamini kabisa nikipata limubaba tayari mimi nimefanyaje? Nimefanikiwa. Kumbuka zile hela za mubaba sio za kwako. So anytime anaweza akakucancel kwenye ile formula yake kwamba we haupo. Je, what do you have? What effort have you put there? Lakini cha tatu, time. Very important. Very important price to pay kama unataka kufanikiwa. Sasa wengi ikija kwenye content monetization, becoming a speaker, becoming what and what, anakuuliza nikianza leo nitaanza kupata? Unaona? The process, time, it takes time. When you plant a seed, it takes time. Sometimes it is maybe 9 hours. Sometimes it is 9 months. Sometimes it might take you even 9 years. Depending on the effort ulioweka, investment ya hela ulioweka, commitment yako, network ulionayo, mchakato una tofautiana. So hizi gharama hizi hatuwezi kuzikwepa if we want to succeed kwenye hili. Then njia ya saba, partnership, brand partnership. Hizi tunaona watu influencers wanafanya hivi vitu. Mtu analipwa, anatangaza kitu fulani. Leo unamkuta anatangaza simu aina fulani, kesho anatangaza TV. He's a brand ambassador na analipwa, sio bure. Na analipwa kwa sababu gani? Ana following kubwa. Kinachomsaidia apate following kubwa, content. We see how powerful content is, eh? Tena kwenye dunia yetu ya sasa hivi. Haya, njia ya nane, event hosting. You can create your own events. Kwa sababu unaweza ukatafuta, let me give you a story jinsi nilivyoanza baadhi ya events zangu. Sijui kama kaka Shamsi nimewahi kukuambia. 2016 nilivyoacha ajira, nikawa nawaomba speakers, naomba bwana nije nizungumze kwenye event yako. Hakuna speaker atakayeruhusu amateur aje afanye mazoezi kwenye platform yake, si ndio eh? Kwa hiyo anasema hamna bwana, bado wewe, bado bado bado. Sasa nikaona sasa mimi nitatoboaje? Nikaanzisha event zangu. That is how Speakers Conference ilivyoanza, Ladies Conference ikaanza, sijui designing na events nyingi nyingi ambazo tunazifanya. So mwanzoni zilikuwa mbaya mbaya kweli, na nilikuwa napata hasara kweli kweli, lakini niliona sasa if I cannot get a platform, let me do my own events. And then baada ya kuanzisha event zako, unaona watu wengine wanakuja, bwana, mimi naomba niuze product zangu, exhibition shilingi ngapi? Meza ya biashara shilingi ngapi? Unamuuzia. Sponsor anakuja, bwana, tunaomba bwana sisi tuwe sponsors, unamuuzia package. So you can also start your own events and you do it at your own terms. Ambia wewe pamoja na hela zako sikutaki, tamchukua huyu. You do it at your own terms. You sell ticket, booths na mambo mengine kama haya. Namba 9, how you can make money, membership. You create your own group. You create your own community. Community ya watu ambao wanajifunza how to make oats, eh? How to do finance. Hilda. Yani unatengeneza, lazima tu watu watakuja, kwa sababu kuna watu wanateseka kwenye hilo eneo. Si tunaona communities ya watu wanajifunza kuhusu keki, Kuna the first time Dukahuru, the first time nimesikia kuhusu neno sijui fascinator sijui na hatinators, ilikuwa kwa yule nani mentee wako yule. Nilikuwa sijui kwamba kuna kitu kinaitwa hicho dunia hii. Alafu nikaja nikaanza kuona maduka mengi ya hizo fascinator. Kasema kuna kitu kama hiki na wanawake wanaweka hela zao kwenye vitu kama hiyo. Nikakutana na group ya jamaa mmoja anaitwa nani, anafundisha namna ya kutengeneza kucha. He has his membership community na watu wanalipa kujifunza namna ya kutengeneza kucha. Kuna watu wanalipa kwenye makeup. Kweli sio kweli? They have the community, they have a group, wamelipa membership and they are learning. Dukahuru wana group la digital, wanajifunza digital. Kwa hiyo you can also create your own membership. Unawaambia kabisa kwamba mimi muda wangu uko limited, nitawafundisha mara moja kwa wiki, Jumapili saa 2 mpaka saa 3, maana yake kwa mwezi mara 4. Kama unataka kujiunga shilingi 300,000 kwa mwaka au milioni 3 kwa mwaka, utapata hayo masomo, lakini utapata free consultation, online consultation. Kama unataka physical consultation, lipia package ya milioni 5 ili uje unione tuzungumze one on. You can create your own membership and those who really need that they will come. Njia ya 10 ya kutengeneza pesa, digital products. So the book that you created inaweza ikatengeneza ebook, inaweza ikatengeneza template vipande vipande na ukaviuza huku. When I do a training, sijui kaka yangu na yeye kama anafanya hili. When I do a training, mtu asipolipa kile kiasi ambacho nimemwambia, hii material simpi, anainunua separately. Hii PowerPoint kama tunavyoiona hii PowerPoint, anainunua separately, tofauti na ile gharama ya speaking fees. Kwa hiyo you can see how you can do it. Aya, affiliate marketing. You recommend products and services and you get your commission per sale, per click, inategemea na utaratibu ambao upo. Corporate retainers. Hii namba 12, corporate retainers. Kuna kampuni ambao wanakuona kwamba wewe you are a resource. Wanakuambia sisi tunaomba wewe uwe mshauri wetu kwenye eneo hili. Unakuwa kama mfanyakazi lakini you are a freelancer. Kwa hiyo upo kwenye payroll, wanajua kabisa kwamba kila mwezi huyu atakuja kuzungumza na wafanyakazi kuhusu hiki au huyu atakuja kutushauri kuhusu hiki. Ni kama vile mshahara mwingine kabisa. Jamani, tumeelewa hiyo? So now you can see out of all these 12 ways, wewe angalia katika hizi njia zote 12 nawezaje kutumia njia nyingi za kutosha nipate kipato so that I don't speak for free. Umekusanya content ya kutosha, wazazi wako wamekusomesha that career and profession that you have, you've put effort, you've put money, why don't you get paid? Si ndio jamani, eh? Why should you waste all that doctor, miaka mingapi hiyo ambayo, why should it be wasted? Angalau hata mtu akulipa hata 100,000. Engineer, angalau mtu akulipa hata 100,000, lakini isiende bure bure bure. Someone has to pay for that. Elimu inatudai sana jamani, eh? Watoto wanasoma yani shule za gharama na nini, and then anatoka anaishia tu kwenye kudai mshahara tu and that's it. But if we learn these things we can get paid in different different ways. Haya, kabla hatujaingia kwenye book writing, wangapi tayari umeshaona kwamba mimi nitalipwa kupitia hii na hii na hii? Yes, Hilda, share na sisi.
Millions. Ingiza your first 1,000. Then you will see kwamba okay, this thing works. Shilingi 1,000 tu. Steve Harvey alikuwa anawafundisha watu akasema, ukifanya kitu chochote ukalipwa shilingi 1,000, dola 1, you know that this thing works. Sasa tafuta dola 10, dola 100, dola 1,000 in the same thing. Okay? Mwingine kabla hatujaenda kwa watu wa online. Mwingine umeshaona kwamba mimi Jeremiah, unaona unalipwaje? Wewe kama speaker au unatuma tu content zako tu zinaenda tu kwenye hosting events, eh? Okay, sawa.
Mimi nimelearn kwamba nilikuwa ninafanya lakini sikuwa ninajua kwamba katika hiyo maana nina communities,
Yes. Yeah. Yes. Yes.
nina speak kwenye various training, lakini sikuwa ninajua hiyo pia ni njia mojawapo ya kunisaidia kwenye public speaking.
Ndio. Yes. Yeah.
Na how now to monetize it.
To monetize it.
Kwa hiyo I was doing it without a strategy.
Ndio. So we've left a lot of money on the table. Nyingi sana. Hata kama ni shilingi 10,000 10,000, nyingi sana. Unaona? Haya. Online. Veronica, naomba nisikie kwako, then Andrew, wewe umeona njia ipi ambayo unaweza ukapata hata shilingi 1,000? Andrew, 9-year-old can write a book. Doctor, unashindwaje? Kama sio kisingizio ni nini? Hilda, unashindwaje? Sio kama tunaelewana, eh? I can give you names of watoto ambao wamepita mikononi mwangu, wameandika vitabu and vinauzwa. Watoto. Sembuse sisi wazima tuna mabachelors, ma degree, ma PhDs. So this is just an excuse kwamba sina cha kuandika, it's an excuse. Sawa? Haya, number 4. What if I don't make sales? It is a very wrong mindset. Kwa sababu a book is not only about sales. You can use a book as a magnet, a lead magnet, kukutanisha na watu sahihi. Kwa sababu gani? Asubuhi nimeuliza wangapi kwenye familia zao wana mwandishi. Kuna mkono mmoja tu. Manake it's not something that is easy kuandika kitabu. That's why kwenye familia nyingi hatuna waandishi. So when you stand in front of the people and you tell them I'm an author, nimeandika kitabu changu kinaitwa hii au nina vitabu vyangu hivi, kuna title umeiongeza kwenye uinjinia, kuna title umeongeza kwenye udaktari. You as a baker umeongeza title fulani ya kuwa mwandishi. So this is not an excuse kabisa ya kuitumia tena na tena. And remember, the moment you print this book, you have the right and the ability and sijui nisemeje, and the blessings and whatever to sell it maisha yako yote, na hata baada ya wewe generation inayofuata watu vijana nani vitukuu na wajukuu na wakauza your book. This is a lifetime product. So we have to change this mindset, kwa sababu wengi wanafikiri kwamba if I print this book today, I need to sell 1,000 copies today. No. You have as long as you have. You can promote it as much as you can. Kwa hiyo don't put a ceiling kwamba nisipouza hivi vitabu vyote leo leo. No. This is just an excuse. Mwingine anasema I am not an expert.
Kwani huyu mtoto aliyeandika My Holiday ni expert kwenye holidays? Watu wataniuliza kwamba mimi nimesoma chuo gani, mimi na certification ipi? What the hell? We care about people. We care about maneno ya watu. And that is why tunapata shida sana. The way you dress, you dress for people, not for you. Gari ulilonalo kwa sababu watu walikuambia, dokta, jinsi ulivyo, dokta, wewe hutakiwi kuendesha IST. Yaani wewe ni Range, Fortuner. People will always talk. Na ukinunua hiyo Range Rover watasema. Watasema siku wataikuta barabarani mafuta yameisha, watakusema. Sasa alinunua ya nini? Wakati wao wenyewe walisema IST haikufai. So this kuogopa kwamba I'm not an expert at something, ndio maana so unasubiri uwe bilionea ndo uandike kuhusu finance, eh? Eti Hilda, ndo unasubiri hivyo? Unasubiri uwe world class speaker ndo uandike kuhusu public speaking? No. Write what you know. Kuna wateja wenye level yako watasoma kitabu chako. Kuna mtu akisoma kitabu cha Mr. Kombo, mstari wa hatari kifedha, anaona hiki ndo kinanifaa. Kuna mwingine atakiona hiki nimesha vifanya vyote. Kama anazungumzia akiba, akiba ninayo, si ndio? Investment ninazo, generation wealth nimetengeneza. Jana umezungumzia kuhusu vitu vitatu, eh?
Yes.
Ile nani, wakfu, wosia na trust. Trust amesha tengeneza. Maana yake akikuta kitabu cha Mr. Kombo anasema hiki hivi vyote nimeshafanya. Anatafuta kingine, lakini yupo ambaye hajafanya hivi. It is like, naomba tuondoe kabisa hii. Kwa sababu gani? Let me ask you something. Mtoto wa darasa la 7 ana uwezo wa kumfundisha mtoto wa darasa la kwanza. Kweli sio kweli? Mwanafunzi wa mwaka wa pili chuo ana uwezo wa kumfundisha mwanafunzi wa mwaka wa kwanza. Lakini haimaanishi kwamba mwanafunzi wa mwaka wa pili ni expert kwenye eneo lile. No. Ana uwezo wa kufundisha kulingana na content aliyonayo, knowledge aliyonayo, kiwango chake. So hii excuse tuitoe. I'm not an expert, I'm not an expert. No. Andika kitabu chako, wale ambao umewalenga watakinunua. Wale ambao wanaona kwamba kimeshapita wakati wao, they don't need it. They are not your people. Aye. People don't read that much. Who told you? Who told you that they don't read? Ni wewe ndio umetengeneza. Kuna mindset ambazo tunazitengeneza sisi wenyewe. Juzi tulikuwa tunazungumza kuhusu mafuta na Shamsi. Mafuta yamepanda, mafuta yamepanda. Tukawa tunazungumza, tukasema hii itazungumzwa kwa siku chache. Baada ya wiki moja, mwezi mmoja, hautosikia tena mtu anasema mafuta yamepanda. Kwa it's all about mindset. Ni kama asubuhi tulikuwa tunasema kuna mindset ambazo, yani kuna vitu ambavyo vinatuumiza kwa sababu tunavitengeneza sisi wenyewe. For example, Hilda, let me give this scenario kwamba mimi ni mme wako. Tumekuwa kwenye ndoa miaka 5. And then after 5 years unagundua kwamba wakati tuko kwenye ndoa miaka 3 nilikucheat. Utaumia. Wakati tayari kitu kilishatokea miaka 3 iliyopita. So sometimes it is just the mindset ambazo sisi wenyewe tuna. Sasa kila nikienda sehemu huyu anasema, hawa anaenda kunicheat tena. Nisipomwambia hatojua kwamba nimewahi kumcheat. Kwa hiyo there are certain things sisi wenyewe tunavitengeneza. Hela imepotea. Sasa hivi hakuna hela.
Serikali imebana. Nani amekuambia? Kwani ulikuwa kwenye kikao cha kubana hela? Are we together? Eh? So don't put that in your mind kwamba people don't read this much. Waafrika hawasomi. Na kweli utajikuta kwamba hawasomi kwa sababu tayari you have put it in your mind kwamba Waafrika hawasomi. So let's scrap away all these excuses. All we want is to have the product. We want to have that book. We must have the book. Haya, twende kwenye features za kitabu. When you look at this book, kuna features kadhaa. Kwa haraka haraka, you see the title of the book. Kuna subtitle, kwa mfano mstari wa hatari kifedha, this is the main title. Subtitle amekuandikia jinsi ya kuepuka mstari wa hatari kifedha. So the main title inakuonyesha what the book is about. The subtitle inakufafanulia kidogo what the book is about. Then unakuja kwenye author's name, lazima jina lako liwepo. Cover design, hii ndo cover design aliyotengeneza. Kwa hiyo kama we ni graphic designer au unaweza ukatumia AI, unaweza ukadesign cover yako. Then there is a book description. Book description mara nyingi tunaikuta huku nyuma. Kwa hiyo mtu akisoma hapa akasoma na hapa, kwa hiyo sasa it's up to you wewe kuamua kwamba mimi nataka saizi gani. Unaongea na labda na yule printer unamwambia yes yule.
Size inaleta impression gani kwa mteja? Yaani hiyo size ya kitabu na msomaji.
Na msomaji. Effect sio kubwa sana. Ni kwamba kuna watu ambao, for example, naomba hicho kitabu ulichoshika hicho. Kuna watu ambao when they see this automatically sio wasomaji wa size hii. Kwa hiyo hata kama title ni nzuri, anaweza akakinunua akakiweka kwenye shelf yake. Lakini